Itakupa maumivu ya kuwa mbali na familia yako. Football itakupa mwanamke atakaye kupenda kwa dhati, tena upendo kutoka ndani ya moyo wake. Football itakukutanisha na watu ambao hukuwahi kucheza nao, hukuwahi kuongea nao, hukuwahi kutembea nao kwenye maisha yako. Football itakutoa mkoa mwingine kukupeleka mkoa mwingine. Football itakutoa nchini kwako kukupeleka nchi nyingine. Football itakufundisha maisha, kuishi na watu ni nini. Hakuna kitu kizuri kwenye dunia hii kama mafootballer. Hakuna starehe nzuri kwenye hii dunia kama football. Na ndiyo moja ya starehe ambayo ina maumivu yasiyokwisha kwenye moyo wa mwanadamu. Wewe kama ni mtu wa football unaelewa hili. Football ni kitu ambacho kina maumivu makubwa kuliko kitu kingine chochote. Utapata msiba, utakwisha, utasahau, utakumbuka pale ambapo utakuwa unatizama picha ya yule mpendwa wako aliyekutoka. Utatizama matatizo mengine yatapita, ila matatizo, maumivu ya football hayajawahi kuisha mpaka siku unaingia kabrini. Kama unabisha, waulize washabiki. Kama unabisha, muulize player yoyote, atakwambia maumivu ya football. Maumivu ya football hayatibiki kwa mwanamke. Maumivu ya football hayatibiki kwa chochote kile.
Jezi ya klabu usijaribu kuenda nayo kwenu, mtu asitoke na jezi ya klabu. Leta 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 na collect.
Oh, jezi ndio kesho.
Ndo kesho uende nayo mjengo, unajua sijui leta leta.
Siwache niende nioshe.
Nakujua wewe unapenda, wewe si ni DJ pale disco matanga. Si hii jezi nilikuona nayo juzi ukivaa. Jezi ya klabu inabaki si ya DJ. Leta leta. Leteni leteni leteni.
Hata si picha.
Leta, leta. Wewe kwanza unaenda na hii jezi kwa samba.
Sema video.
Mama yako anakutuma nayo kusokoni. Mwasimu club, jezi za club zikishamalizwa unachukua unarudisha kwa
108.